Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Sasa tuko na mwendelezo wa story ambayo nimetoka kuletea ya Mange Kimambi, Diva the Boss pamoja na mume wake Diva the Boss, na nimetoka kuwaletea story kuwa Mange Kimambi bwana aliweza kusema kuwa Diva the Boss anamsaliti mwanaume wake na mtangazaji mwenzake ambaye ni Oscar Oscar. Unaona bwana, na kipindi Mange Kimambi anatoa hiyo taarifa, huyu mwanaume wake Diva the Boss ambaye ni Sheikh Abdurazak alikuwa hospitalini anaumwa maradhi ya moyo ambayo amemsumbua kwa kipindi kirefu. Sasa Sheikh Abdurazak tukaweza kuona ujumbe ambao ukaweza kuandika ambapo anasema kwamba Mange Kimambi bwana, nia yako ni nini? Unataka uniue? Unataka uniue? Unajua kabisa niko hospitalini naumwa maradhi ya moyo, lakini wewe unakuja na kuleta taarifa ambayo mtu yoyote hata kama akiwa na moyo mgumu kiasi gani, kusikia mwenza wake aliye naye ndani anamsaliti na mwanaume tena mfanyakazi mwenzake, lazima ataumia. Umenipata vizuri? Na Sheikh Abdurazak sasa anasema, wewe Mange Kimambi, unajua mimi niko hospitalini naumwa maradhi ambayo adui yake mkubwa ni mawazo, alafu bado unataka kunipa mawazo, unataka nife. By the way, amezungumza mambo mengi sana. Sasa Mange Kimambi bwana akaja akamjibu Sheikh Abdurazak kwa kumwambia kwamba Sheikh Abdurazak Salumu, kwanza kabisa pole, ugonjwa ni kitu kingine kabisa. Mimi naamini hata mtu aweje, ila anapokuwa kwenye swala la ugonjwa, kama kuna la kumsaidia lazima asaidiwe, na sio sawa kumzidishia ugonjwa. I'm sorry kama nimekuongezea stress. Kwa tuliosoma Cuba tumeelewa kuwa umenitumia mimi kufikisha ujumbe wako kwa mkeo. Yaani hiyo post 20% ilikuwa ni kwa ajili yangu, 80% ilikuwa ni kwa ajili ya mkeo. Mkeo ana matatizo ya self esteem, ana matatizo ya kujitambua, ana matatizo ya akili. Diva the Boss huwa anaishi kwenye dunia yake mwenyewe. Kwenye hiyo dunia yake yeye ni Beyonce na ana dola bilioni benki, na sio Beyonce tu, ila kafanana sura mpaka shepu ya Beyonce. Yaani nahisi huko anapokwenda na last name atabadilisha iwe Knowless ili akamilishe ubeyonce wake. Namuombea one day apone na amkubali Loveness na ampende Loveness, then na yeye atapata wa kumpenda. Sasa hivi anamchukia Loveness kiasi kwamba inabidi amfiche Loveness hadi sura na kwa kutumia miwani. It is sad, kwamba it is so sad. Sasa hapa naombeni niwatafasirie kidogo. Beyonce manake ni mtu ambaye Diva the Boss anamuadmire sana. Kwa hiyo kila kitu ambacho Diva the Boss anacho ni cha Beyonce, kuanzia jina, shape lake, pesa, kumiliki benki na vitu kama hivyo. Sasa yeye jina lake Diva the Boss, yeye jina lake anaitwa Loveness. Sasa Mange Kimambi anakuambia Loveness hatakwi na Diva the Boss. Yaani ile Loveness haitakiwi kabisa kwa Diva the Boss. Ameshaikataa Diva the Boss. Lakini Mange Kimambi anamwambia inabidi siku moja apone, ajikubali kuwa yeye ni Loveness na ajipende as Loveness na sio ajipende as Diva, kama ambavyo Beyonce alivyo. Anaendelea kwa kusema kwamba ila we have to be fair. Diva the Boss anacho kufanyia Sheikh Abdurazak sasa hivi, you deserve it 100%. Anasema simpendi Diva hata chembe, ila ulipokuwa na afya yako ulijua kumtesa yule mwanamke, wacha na yeye akutese. Yeye kutoka kimapenzi na mwanaume mmoja hauwezi ukajikompea na wanawake wengi uliotoka nao kimapenzi wewe. Anasema mkuki kwa nguruwe, mimi ndo ninaye ripotigi madudu yako yote na nitakuwa mnafiki leo nikikutetea eti sababu ya kwamba na nitakuwa mnafiki leo Nikikutetea eti sababu na mchamba, kwamba eti kwa sababu anachambana na yule. Wewe hufai kuwa mume wa mwanamke yoyote hapa duniani. Nisichomsapoti ni Diva kukufanya hivi kipindi unaumwa hoi. Manake Diva kumsaliti Sheikh Abdulrazak kipindi Sheikh Abdulrazak anaumwa. So hicho ndicho ambacho Mange Kimambi anadai simsapoti Diva the Boss. Lakini Diva kumsaliti Sheikh Abdulrazak ni amefanya right thing. Sema tu amefanya kwa wakati ambao sio sahihi, kwa wakati ambao Sheikh Abdulrazak anaumwa. Mimi siwezi kumwacha jamaa yangu kipindi cha ugonjwa. Anasema nitasubiri apone ndio niagane naye kiroho safi. Kipindi uko sawa alivumilia ushenzi wako wote sababu ulikuwa mzima. Leo unaumwa ndo unakumbuka ulivyomtenda. Hana ubinadamu. Anasema asimame na wewe mpaka upone ndo aamue kama anataka kuendelea kufanya mapenzi kwenye gari na vioni na huyo jamaa yake ambaye hampendi hata chembe. Anasema story iko kwa app ni ya moto kweli kweli. Hapa nimegusia tu ndio maana hata mimi sijamuelewa. Kwa sababu kwamba anyway, pole brother. Anasema kwamba na kuombea upone, na ukishapona badilika, wacha tabia zako chakavu mbovu. Anasema kwamba again I'm sorry kwa kukuumiza huku ukiwa at your lowest. Anasema kwamba I'm so sorry sir. So Mange Kimambi hapa anasema kwamba kitu ambacho Diva the Boss kamfanyia jamaa ni ana deserve it. Sema ndo hivyo, hakupaswa kufanyiwa kipindi hiki ambacho anaumwa. Angesubiriwa apone na nini, then Diva the Boss ndo amsaliti. Okay? So yeah, huo ni ugomvi ambao uliweza kutokea. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.